Kila gereza iliyokufunga litavunjika. Kusoma kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 29, Yesu anasema hivi: ama awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu asipomfunga kwanza mwenye nyumba? Kwa shetani akitaka kukufunga au wachawi, wanachofanya ni kitu kimoja. Sema kitu kimoja. Wanakushughulikia kwanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wanakufunga. Ndio unaota, nikaota nafukuzwa, nafukuzwa. Nikaota nimefungwa mikono. Yaani ukija kunyanyuka ni wewe, lakini katika maisha yako ya uhalisia hakuna mafanikio. Nikaota nabebwa na maji, maji. Unajua ati imeisha wapi ndoto? Nikaota kuna mwanaume amekuja akanibusu, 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 akanikumbatia. Ndio umefika kile, ndio umefika, kuna jambo limeshafanyika. Ni uongo, si kweli? Hivyo. Nikaota, ngoja nitakwambia kitu. Utoki, mwambie mwenzako utoki leo. Wameingiza ugonjwa kwenye tumbo lako. Nataka aliyeingiza matatizo kwako, kesha asubuhi aanze kuugua. Bado hujanisikia. Nataka kesha aanze kuugua. Una shida ya miguu, asubuhi umeona aliyekuloga hawezi kutembea, anachechemea. Una shida ya tumbo, asubuhi shangaa anafanya tu hivi, anafanya tu hivi. Natoa tatizo kwako na warudishia maadui mara saba. Wangapi wana imani watarudishiwa maadui matatizo yao? Sema fire! Yaani kwanza kabla hatujaoa wachawi, kama waliingiza pressure kwako, tutoe hiyo pressure tupeleke kwao. Alafu tunamwambia kaeni na nyinyi na pressure, muone jinsi ilivyo tabu kuteseka na pressure na sukari na mateso na utasa na ukoma na haya matatizo yakae kwenu. Alipiga makofi yataondoka sasa hivi kwako. Sema amen. Kwa shetani anachofanya anakuteka wewe kwanza. Akishakuteka wewe ni mtumwa. Yaani mwe kuna nyoka. Nyoka mwenye sumu. Kuna wataalamu wanaweza wakatoa sumu ya nyoka. Nyoka akabaki utamwona utaogopa, lakini hana lolote. Yaani kuna watu ambao wanaonekana kama ni watu wenye hekima, wenye nguvu, lakini hamna lolote. Mmeshachukuliwa vitu vingi vya thamani kwenu. Mmebaki tu empty. Utakuta mtu ni mlevi, utamlaumu, kama ameshachukuliwa. Utakuta mtu ajengi, usilaumu wazazi wako. Ombea, beba, wameteseka, hawajajenga mpaka ulikofikia wewe. Leo unawalaumu, si walaumu, wamefungwa. Fungua hizo koo. Na leo haki ya Mungu, kama unanisikiliza na unaamini, nguvu za Mungu zitapita kwako. Mungu atakuangalia wewe. Anasema kisha nikatafuta mmoja atakayesimama. Kuna dada atakwenda kusimama kwa ajili ya boma fulani. Kuna kijana atakwenda kusimama kwa ajili ya familia ya mama yake. Kuna dada atasimama kwa ajili ya familia ya mama yake. Haijalishi umezungukwa na maadui. Mungu atafute watu wengi, anatafuta mmoja atakayesema, Mungu niko mahali hapa nitumie. Nakwambia Bwana atakutumia na maadui watalipuka, wataonekana. Sema amen. Kitu cha ajabu, unafungwa kwanza ndipo vita vyako vichukuliwe. Mfano, mwivi hawezi kuja kuiba kwanza kwako, anakushughulikia. Mwizi akija kwako haibi mpaka amekuona. Sio unajua mwizi? Mwizi akija kwako kama uko ndani haibi mpaka amekuona. Mpaka akuone kwanza akuteke ndipo aibe vitu vyako. Kitabu kile cha haibi. Kitabu kile cha nisema sasa Mathayo 12:29. Lakini na watu wangapi wamefungwa na adui, wameiba baraka zao? Ni wengi. Ndio maana usipambane na mtu kimwili ambaye haeleweki, mfungue kwanza. Yaani kwa mfano kama kaka yako haeleweki, mama yako haeleweki, mume uliye naye unaongea mpaka umesema tui mume wangu basi leta hata 10,000 tuweke. Leta. Leta. Mume wangu, naomba basi tupange mikakati, tujenge hata banda kubwa. Tutajenga tu. Kipatikana kidogo. Mume wangu, naomba basi tuweke hata 5,000 kwa sababu wakati mtoto anaenda shule, tutaweka tu. Kipatikana kidogo. Huyo haipo. Huyo afanye hivi, network haipo. Mdogo wangu, mwanangu, jitahidi basi unakwenda kwenye kibarua, oh. Inunuliza hata 15,000, nunua hata bati, maana siku zinaenda uoe. Mama, nina akili, nitajenga. Siku zinaenda, akipata hiyo hela kidogo kidogo kwenye biashara, sio kwenye vibarua, Unashangaa sio na anashinda kijiweni, anaambia jirani, "Mama, mama, mama umepika ya kwako." Na mama nikwambie, ombea vijana wako, fungua fahamu zao. Yamkini vitu uliona ni kwa ajili ya uzao. Kuna mtu leo una vita kwenye bomu ulioko, lakini kinachokufanya upate vita ni watoto ulionao. Hata kama yamkini unapita pagumu, lakini kwa uzao wako yuko mmoja Mungu ameshamwandaa, atakufuta machozi ya kuteseka kwa ajili ya ukoo wako. Haujaenda leba kwa bahati mbaya. Nakataa kwenda leba kwa bahati mbaya. Nakataa kwenda leba kwa bahati mbaya. Kila simamo uliopata kwenye hiyo boma, natamka, Biblia inasema mwanamke ataokolewa na uzao wa kizazi chake. Nataka nitabirie yule kijana wake ambaye haeleweki, Bwana afungue milango aeleweke. Yule binti yake ambaye haeleweki, Bwana afungue milango akaeleweke. Kwenye hiyo familia waliokuona utakaa huyo mtu, Mungu achipushe moja ambaye atakuwa baraka. Mungu achipushe moja ambaye atakufutia machozi ya kuteseka kwako. Na watu wakiona mtoto wako ni mlevi kwao ni makofi. Watu wakiona mtoto wako haeleweki, ndio mtaani. Ngoja nikwambie, chizi ukimkuta barabarani chizi au kichaa kwako ni kicheko. Yaani ukimkuta kabisa chizi anacheka, sio jamani, huyu chizi jamani, nani amemloga? Unacheka, ni kichekesho kwako. Lakini kwa mwenye alimzaa, kwa ndugu yake sio kicheko, ni maumivu. Chizi anachekesha kwa watu wengine, ila kwa mhusika wao sio kichekesho, ni maumivu. Mtoto wake asipobarikiwa akakaa tu kijiweni, watu wanamshangilia, ni mlevi. Kwa wengine ni kicheko, lakini kwa mama mzazi, kwa kaka mtu, kwa mdogo mtu anayependa familia ya mamake ni maumivu mazito. Na Mungu leo ajibu kilio chako, na Mungu leo akutane na kilio chako, na Mungu akutane na kilio cha uzao wa mama yako. Yule aliyelogwa asipate biashara, asipate kazi. Nataka nitamke kabla mwaka hujaisha, kwa ajili ya kongamano, kabla mwaka hujaisha, na kwenda kushughulikia malango. Wacha waachie malango ya wana wa Mungu, tuende level ya baraka. Sema fire. Sema fire basi. Kitabu cha Isaya 49 mstari 24 hadi 26. Anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Kuna vitu tumeoteshewa na vinaondolewa ndani yake. Tusiposhughulikia vinang'olewa, vinaendelea kuota ndani yetu. Magonjwa yamepanda, laana zimepandwa, umaskini umepandwa. Lakini Mathayo 15 mstari wa 13, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Unashangaa mtu akiwa alikuwa anaenda vizuri, ghafla anabadilika. Kuna kitu kimeoteshwa na mtu hakupendi tena, hana amani tena na wewe. Kwa mfano, unashangaa kuna kitu kimepandwa ndani ya mtu. Ulikuwa unapenda mwenzi wako, mume wako, mnaishi kwa amani, yaani mnaongea, mnapenda, ghafla mtu amebadilika. Unajiuliza kulikoni? Juzi alikuwa anaenda vizuri, amebadilika. Sio kwamba tuna kasoro, no, lakini tayari adui ameshaona hao watu wakiendelea kushikana watakwenda mbali. Wanatupa maroho, wanaachilia roho ya faraka, wanaachilia roho ya magonjwa, huelewani. Na shetani akishaiba amani kwenye nyumba, hakuna maendeleo. Sema amani yangu iachiliwe leo. Sema kwa sauti, sema siondoki hapa. Sema basi, sema siondoki hapa. Kama ni miguu naondoka nimepona. Yaani wengine kuna vitu vimeoteshwa, wanafunga vitu vinakufa. Ukifunga tu ng'ombe, baada ya muda vinasorota. Lakini mwanzoni vilikuwa vinaendelea vizuri. Mwanzoni vitu vilikuwa vinatiki. Utajuaje ulikuwa na nyota ya mafanikio? Angalia mwanzoni vitu ulivyokuwa unafanikisha. Ukifungua biashara inatiki, chochote unabarikiwa. Lakini kadri siku zilivyoenda, vitu vinageuka. Maana kuna wajanja wamekuwahi, kuna wajanja na wako kwenye hiyo boma, wanakuchekelea chekelea tu, wanajua vitu unavyofanya. Na si ajabu wengine ni wapendwa, saa 12 wanakuja, hodi mama Jackie, unaendeleaje? Hongera, nimeona umejenga banda la kuku, inaendeleaje? Mpumbavu, mnafiki mkubwa. Nikiwa naongea hapa siko ulikotoka, lakini sauti hii ipite kama radi, ipite kama radi, waanze kudondoka, waanze kuyeyuka kwenye ile banda la kuku, watoe nyoka wao kwenye ile banda la kuku, watoe mayai fresha kwenye ile banda la kuku, watoe shilingi waliozika kwenye shamba lako, waondoe vitu vyao kwenye zizi la ng'ombe, waondoe vitu vyao kwenye hicho kitanda, waondoe vitu vyao. Mtu mmoja asema fire! Safari hii na ninakataa usizike mtu. Aliyepiga makofi hajaelewa ninachosema.
Umekufa. Na siku hizi anakufa ambaye mgonjwa na ambaye sio. Nakataa. Yaani tarehe 1 wakati wanasema mwaka mpya, aliyetabiriwa avuke, atasema mwaka mpya. Shamra shamra za mwaka naiona. Shamra shamra za mwaka naiona. Aliyetabiriwa atapeleka mtoto mwakani shule, naona wafadhili wake, naona milango ikifunguka. Naona watu sahihi wakifunguliwa. Angalia, unabii utatimia, unabii utatimia, unabii utatimia, unabii utatimia. Sasa kama unabii utatimia. Ni kweli uko kwenye shida najua. Lakini mtoto akasema leo natoka.
Leo natoka.
Naomba nisomee kama chilipo hapo alafu niondoke, niingie kwenye maombi. Ukiota hizi ndoto, kuota uko uchi, unatembea pekupeku, unakula kinyesi, mamlaka yako imechukuliwa, maana yake uko na nyoka au unafukuzwa naye, uko kwenye moto au maji mengi na unapiga kelele. Hii ni ishara nafsi yako imefungwa, umefungwa hapo ulipo. Unapita kwenye makorongo na misitu, kuota una mimba na inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukawa unazaa majini. Yaani unaota una mimba na huku una matarajio kubeba mimba, umeshamalizika hata kizazi. Lakini kama unaweza ukaota pia mimba hii, kama umekuwa kiroho, inaweza ikawa ni jambo la baraka. Kuota unazaa na huku huna mpango wa kuzaa. Kuota unafanya mtihani unafeli, umalizi. Kuota unaota uko shuleni, chuoni au uwanjani unacheza mpira na huku ulishamaliza shule. Kuota unaokota silifa au hela, umaskini. Kuota unazini na mtoto wako au baba yako au mama yako au jirani yako. Na hii ndoto kuna mtu aliyekuambia nimeota na sina mtoto wangu kabisa niliyemzaa. Hii naomba usielewe kama ni mtoto wako. Hii ni ishara ulimwengu wa roho inakwambia una wapendwa kanisani kwenu uliko. Wanavita na wewe na wameshapanga kitu kibaya kwako. Moto na sina mtu wa karibu, ndugu yako, si mama, si nani. Hii ni ndugu zako wa kiroho wanakuandama kukuua. Uko tayari? Unapigwa roho ya kifo. Kuota unakula nyama au damu. Kuteleza au kushindwa kutembea. Yaani unakimbia lakini unashindwa kutembea. Kukimbia kwa kasi unashangaa nguvu inakuishia. Yaani unakimbia kwenye ndoto au bado unasikia unaenda taratibu, unashindwa kukimbia, unakosa nguvu. Maana ulimwengu unakwambia tumeshakuwahi. Hatima yako imefanyeje? Imeshakamatwa. Leo unafungua spidi zako.